Mheshimiwa Rais Samia akiwa anawasalimia, lakini pia ameniagiza niwaambie kwamba yeye ndio aliyekubali kufanyika kwa michezo hii mwaka huu 2022, akitambua mchango wa michezo kwenye shule zetu katika kuandaa vijana wetu kuwa na afya bora kiakili na mwili vile vile. Aidha, Mheshimiwa Rais ameahidi kuwa serikali anayoiongoza itaendelea kuimarisha na kuongeza ubora miundombinu kwenye shule zetu pamoja na mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi na sekondari. Pamoja na salamu hizi za Mheshimiwa Rais, pia nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isidore Mpango, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu hawa wanayo matarajio makubwa kwamba somo la elimu kwa michezo likifundishwa kwa vitendo litakuwa chimbuko la wanamichezo wazuri ambao wataifanya Tanzania kung'ara katika medani za kimataifa. Ndugu wanamichezo, matarajio haya viongozi wetu yanatokana na ukweli kuwa wanamichezo wanaweza kuimarika na kuwa bora kwa katika kupata fursa ya kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano haya ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Na kwa mantiki hiyo, serikali zetu mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar zitaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha michezo nchini kwenye ngazi zetu za shule za msingi na sekondari. Lakini pia haitaishia sekondari peke yake, itaenda kwenye vyuo vya elimu ya kati na elimu ya juu. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa michezo na utamaduni katika ukuaji wa maendeleo ya wanafunzi kiakili na kijamii. Aidha, michezo na sanaa ni miongoni mwa stadi muhimu zinazochangia ukuaji wa kiuchumi na kijamii, ikiwemo na kutengeneza fursa nyingi sana za ajira. Hivyo serikali imedhamiria kuboresha miundombinu ya michezo katika shule teule 56 nchini, ikiwa ni wastani wa shule 2 kwa kila mkoa. Nikiwa hapa Tabora, nimefurahi kusikia kwamba utekelezaji wa mradi huu uboreshaji wa vituo vya michezo kwa mkoa wa Tabora tayari umeanza na shule zilizochaguliwa ni shule ya sekondari Tabora wavulana na Tabora wasichana. Kazi hii inayoendelea kujengwa haitabaki kama ilivyo. Serikali itaendelea kufuatilia na kujiridhisha kwamba viwanja hivyo baada ya kujengwa vinatumika. Aidha, nitambua kuwa ujenzi wa miundombinu ya michezo utafanyika kwa awamu katika shule nyingine kikanda, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule zenye miundombinu bora ya kuwezesha wanafunzi kusoma somo la elimu kwa michezo kikamilifu kwa nadharia, lakini pia kwa vitendo. Lengo hapa ni kuzalisha wataalamu watakaobobea katika eneo hili la michezo. Ndugu wana michezo, endeleeni kutumia viwanja vyetu, kutumia muda wenu wa kucheza kwenye michezo mbalimbali. Mbali ya kwamba michezo inakufanya kuwa na afya bora, lakini michezo inakuibua na umahiri wa michezo yako itakayokusaidia pia kuendelea katika maisha yako. Kila kiongozi wa elimu katika ngazi ya shule, kata, shehia, halmashauri na mkoa ahakikishe anafuatilia ufundishaji na ujifunzaji shuleni na kushauriana na walimu katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata umahiri uliokusudiwa kwa masomo yote, badala ya kukaa muda mwingi ofisini bila kufuatilia umahiri wa vijana wetu. Kila mwalimu ahakikishe anajiwekea malengo yake binafsi katika masomo anayofundisha na kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayeshindwa kupata umahiri uliokusudiwa katika somo lake inapofika mwisho wa mwaka wa kumpima. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, ni muhimu sasa mshirikiane na viongozi wa elimu katika ngazi zote nilizozitaja ili mambo yafuatayo yaweze kufanikiwa. Kwanza, walimu Wanatambuliwa hadhi yao na kutiwa moyo katika kulitumikia taifa lao na kusimamia kuondokana na vitendo vinavyowadhalilisha walimu wanapokuwa kazini. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hakikisheni kwamba wazazi wanahamasishwa kuthamini kwa vitendo kazi ya walimu pamoja na kushirikiana nao mahali pao pa kazi, kwa sababu shule hizi ni shule za wananchi kwenye maeneo yao, ili walimu hawa wafanye kazi kubwa ya kuwasaidia malezi ya mtoto wao wanapokuwa shuleni, lakini malezi hayo hayo ndiyo ambayo yatakwenda mpaka nyumbani. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hakikisheni kwamba viongozi wa elimu kuwa wanajielekeza zaidi kufuatilia ufundishaji wa walimu darasani na kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi wetu darasani na kutatua pia changamoto zao walimu zinazowakabili kushindwa kufanya kazi yao vizuri wakati wote wanapokuwa kwenye maeneo yao ya kazi. Kuhusu uteuzi wa viongozi wanaopewa dhamana kusimamia elimu msingi na sekondari katika ngazi za shule, kata, shehia, halmashauri na mkoa, huzingatia umahiri, weledi, ubunifu, uadilifu na uzoefu kama ilivyobainishwa kwenye mwongozo ambao nitauzindua muda mfupi ujao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru wewe binafsi na kwa kipekee kabisa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mwaliko wetu wa kuja kufungua mashindano ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA, pamoja na kuzindua vitabu vya kimkakati vya kuboresha elimu msingi na sekondari kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua wingi wa majukumu ulionayo ya kuwatumikia Watanzania pamoja na ufinyu wa muda wa kuweza kufika hapa siku ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wanafamilia ya UMITASHUMTA na UMISETA tulipata bahati ya kuwa na wewe katika uzinduzi wa mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA yaliyofanyika mkoani Mtwara mwaka 2021. Ama kwa hakika kukubali kwako kuwa mgeni wetu rasmi katika ufunguzi wa mashindano ya mwaka huu unadhihirisha upendo wa dhati kwetu sisi wanafamilia ya UMITASHUMTA na UMISETA. Bali vile vile wewe unaonyesha ni mdau mkubwa wa maendeleo ya taaluma, michezo, sanaa na utamaduni katika shule zetu kwa ujumla. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana Mheshimiwa mgeni wa rasmi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyodokeza Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumekutana siku ya leo tarehe 4 Agosti mwaka 2022 ili utufungulie mashindano ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA pamoja na kuzindua vitabu vya mikakati ya kuboresha elimu msingi na sekondari kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa michezo, serikali ya awamu ya sita imefanya jitihada kubwa sana katika kuimarisha na kuboresha michezo ya shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu nchini, ikiwa ni pamoja na moja, kuhakikisha fedha kwa ajili ya kuendesha michezo ya UMITASHUMTA, UMISETA na UMISAVUTA zinatolewa kila mwaka na kwa mwaka huu jumla ya shilingi bilioni 2.1 zimetolewa kwa ajili ya uendeshaji wa michezo hii utakayoifungua siku hii ya leo. Mbili, kuhakikisha fedha kwa ajili ya maandalizi ya miundombinu na viwanja vya michezo inatolewa na kuwawezesha wanafunzi kushiriki michezo yote iliyopangwa kwa ufanisi mkubwa. Tatu, kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo katika shule za msingi na sekondari, ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imebainisha shule 56 ambazo zitakuwa vituo vya michezo katika mikoa. Shule hizo zitaboreshewa miundombinu ya michezo na taaluma ili zitumike kuendeleza wanamichezo mahiri watakaotambuliwa katika mikoa husika.
Sekta ya michezo ni sekta ambayo inakuza vipaji lakini pia ajira kwa vijana wetu. Mmetuelekeza masuala mbalimbali Lakini pia sisi tunajivunia ushirikiano ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa ukitupa wewe mwenyewe, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Umetuelekeza jambo la kwanza kwa muktadha wa leo kuhakikisha kwamba tunatambua shule 56 kote nchini tukishirikiana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu ili miundombinu iweze kuboreshwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikujulishe kwamba zoezi hili limefanyika tukishirikiana wizara zote, na katika bajeti yetu hii ambayo tumepitisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya bilioni 2 tumetenga kwa kuanzia mikoa kadhaa ili miundombinu iboreshwe, watoto wetu waweze kucheza vizuri katika shule zao.